Tunafanyaje kina dada? Au tulianzishe?
Na wewe una nguvu ya kuanzisha fujo?
Shangazi, usimnyamazishe huyo, naye ana haki ya kumtetea binamu yake.
Jamani, kumtetea mtu kwa kufanya fujo sio mpango mwema huo.
Sasa babu, tunafanyaje na watu wamebagua watu wa kwenda msibani?
Lakini si kuna gari jamani huko?
Shangazi wewe unasema gari lina masharti. Kwanza gari wametoa wao. Gari katoa mbunge, nimesikia pale varandani wanavyosema. Gari hilo kalitoa mbunge. Na hilo gari unakwenda tu kurudi kujitegemea. Nauli 70,000 na ngapi, sijui sabini na ngapi kwa msitaji. Mnazo. Tumeondoka ghafla, hamna mtu mwenye hela. Sasa huko mkienda huko mnakwenda mnazamia, mnaenda kukabidhiwa mashamba ya vibarua. Mfanye vibarua mpaka mpate hela kurudi Dar es Salaam leo. Jamani mimi na hali hii. Niacheni, siendi kokote.
Jamani, haya mmeyapata wapi?
Na mimi nimeyasikia hapa hapa.
Shangazi, umeyasikia hapa wakati kweli? Hivi nyinyi mnapajua Songwe nyinyi? Uende kule na basi na hali za kwenu na uzee wenu. Jamani, msitugee kaeka, tumechoka.
Waache. Mtavimba miguu, mtarudi kaa kinu hapa.
Jamani, bora tusiende tu. Turudini nyumbani basi. Naona wenyewe hawataki na msiba wao.
Nawachukia.
Basi mimi nitaenda na basi.
Basi utakuwa umefanya jambo jema pia. Kwa sababu kwa kweli hawezi akaenda peke yake bila hata mtu mmoja wa kumwakilisha. Kabisa?
Dr. Basi ni kama baba yangu amenilea. Acha tu nikampe heshima zangu za mwisho.
Nasoro, Mungu akubariki sana. Mambo unayoyafanya alitakiwa yafanye baba yako, unayafanya wewe.
Kweli.
Barikiwa mjukuu wangu.
Mjomba tumbo ana muda. Yaani mjomba tumbo akae kabisa afikie mambo ya huku. Aache kukaa na jike lake. Hivi mnajua Kobisi? Kobisi eka eka yule.